Jina langu naitwa Tenga B Tenga, mimi ni manager wa mawasiliano na mahusiano wa mgodi wa dhahabu wa Geita GGM. Tunao furaha kubwa sana kuwa involved kwenye mashindano ya mwaka huu. Mashindano ya mwaka huu kama mlivyoona ni kwamba yamekuwa magumu sana. Kumekuwa na ushindani wa hali ya juu na wale ambao labda tuliotegemea kwamba wamekuwa wakishinda miaka iliyopita, mwaka huu umekuta kwamba wanakuwa watatu au wanakuwa hawapo kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kwa ghafla tumekuwa first run up. Kwa hiyo we are so humbled, tunajishusha sana na tumethamini sana zawadi hii ambayo tumeipata. Ni kwamba kama tungefanya vizuri, kama tungeweka more effort, tukajikusanya na kuweka nguvu zetu zote, nafikiri tungeweza kuwin hii award, tungeweza kuwa overall. Kwa hiyo tutajipanga mwaka kesho, tunahakikisha kwamba tutajipanga vizuri zaidi na kuhakikisha tuna win overall winner. GGM kama unavyojua ni kwamba tuna miradi mbalimbali ya kusaidia na kuendeleza wafanyakazi wetu kwa kuendeleza kimasomo, kwa kuendeleza kwenye remuneration, mishahara yao, mambo ya kiafya, familia zao. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali ambayo GGM inafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wafanyakazi wake wanafurahia na kuenjoy kufanya kazi na mgodi wa dhahabu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kwa mwaka 2017 tumekuwa Employer of the Year, Employer Choice. Amen. Kwa hiyo wafanyakazi watakuwa na furaha, lakini pia watu ambao hawajaajiriwa na mgodi wa dhahabu watakapona advertisement za mgodi wa dhahabu wa Geita ni tutaonekana kana kwamba ni employer of choice. Yaani ni mwajiri ambaye mtu anaweza kukubali kwamba anaweza kuajiriwa naye. Tunamshukuru sana Mungu kwa jambo hili. Asante sana. Kwa sababu hapa kinachoangaliwa ni vitu vingi sana. Ni zaidi ya pesa, thamani ya pesa. Ni namna ambavyo kwa mfano unatumia technology, namna ambavyo unaangalia watu wasiojiweza, wenye viungo labda visivyojiweza, disabled individuals, namna ambavyo unaangalia masuala ya kijamii CSR, namna ambavyo unaangalia masuala ya usalama, environment. Kwa kuna vipengele vingi sana ambavyo vimeangaliwa. Kwa hiyo tunajua kwamba either sisi tunafanya vizuri, tunajua kwamba tunafanya vizuri, lakini unapopata competition kama hii, unapopata michuano ambayo unajikuta kwamba hujawin kama ulivyo win, ni swala la kujiangalia. Unarudi nyuma, unajiangalia, wapi nilipokosea, kitu gani nifanye. Kwa hiyo unarudi nyuma, unajipanga, unarekebisha system zako, unazungumza na management na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa sawa na vigezo ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo sio ni zaidi ya kuwin, ni kuhakikisha kwamba mifumo iliyoko ndani ya shirika, ndani ya kampuni inakidhi matakwa ambayo yanatakiwa na Employer of the Year Award. Kwa hivyo inamaanisha utendaji utakuwa bora na maisha yatakuwa mazuri katika kampuni.